Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi wafuatiliaji katika kipindi cha Learn Arabic. Leo tutakuwa na somo letu ambalo kama navyojionyesha tutajifunza hadha au hadhihi, ikiwa na maana ya this is, ikiwa na maana hiyo nini, this is. Hiyo ndio ambacho tunajifunza. Tukisema hadha tunakusudia huyu. Tukisema neno hadha tunakusudia huyu au hiki. Tukisema huyu maana yake labda binadamu, lakini hiki inaweza kada kitu chochote au mnyama huyu saa. Tukisema hadhihi, lakini hadha inazungumzia jinsia ya kiume, maana yake utaposema hadha hakikisha unayemzungumzia ni mwanaume. Mfano hata unamgusa this is a boy, unasema hadha rajul, mfano huyu ni mwanaume. Umeeleweka? Na pia kitu chochote kile ambacho kina dhamira ya kiume. Lakini hadhihi hii ni special kwa mwanamke. Mfano hadhihi Khadija, huyu ni nani? Ni Khadija. Hadhihi Arafa, huyu ni nani? Arafa. Kwa hiyo hii hadhihi ni kwa ajili ya mwanamke, na hadhihi hii itagusa kitu chochote ambacho kina jinsia ya kike. Nisema jinsia ya kike, mfano unaweza kukutana jina mwisho inaitwa ta marbut, hii ta ya hivi, hiyo ni ta ya kike. Basi hicho kitu ambacho nakuzungumzia utasema nini? Hadhihi. Lakini ukakuta jina la kiume linakuwa na ta mwishoni kama ya hivi, hiyo kwa sababu jina la kiume tutatumia nini? Hadha. Twende basi moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha baitun. Tunaanza na hii hadha. Umeelewa vizuri? Tunaanza na neno hadha, ndio maana tunaanza kuzungumzia hii huku. Tukitoka hiyo hadha tutakuja nini? Hadhihi huku. Hadha baitun. Hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha tabibun. Hadha tabibun, huyu ni daktari. Hadha tilfazun. Hadha tilfazun ni TV. Hadha hatifun. Hadha hatifun, hii ni simu. Hadha daftarun. Hadha daftarun, hii ni daftari. Kabla siingie upande wa pili, kumbuka tukisema hadha tunazungumzia hii inaitwa asmaul ishara ta lugha ya Kiarabu. Asmaul ishara, majina ya kuashiria. Wazungu na maana wanasema demonstrative pronouns na hivyo majina ya kuashiria kitu, na kitu cha mtu tunachokisha tukitumia hadha au hadhihi ni kitu kilichopo nini karibu yako. Aidha unaweza kukigusa hicho kitu hivi, au hata kama kipo tu karibu yako, lakini muhimu kipo karibu. Tuseme kitu kipo karibu, unaweza kukigusa kama hivyo, hata moja kigusa, lakini kinakuwa wapi? Karibu yako. Tuendelee. Hadhihi Fatima. Hadhihi Fatima, huyu ni Fatma. Hadhihi shajaratun. Hadhihi shajaratun, huu ni mti. Hadhihi mirwahatun. Hadhihi mirwahatun, hii ni feni. Feni inaitwa nini? Mirwahatun. Hadhihi tabiba. Hadhihi tabiba, huyu ni daktari wa kike. Daktari wa kiume tumemwangalia huku, anaitwa nani huyu hapa? Anaitwa tabibu. Haya, tuendelee. Hadhihi mumarrida. Hadhihi mumarrida, huyu ni nesi. Kwa tofauti kati ya daktari na nesi, na maana watu wanafanana wanafahamu. Mumarrida nani? Nesi. Umeeleka? Okay, tuendelee. Sawa. Hiyo ndio ilikuwa somo letu ambayo tunazungumzia nini? Hadha. Kama nilivyokuambia, hii hadha na hadhi ni asmaul ishara, inagusa vitu vilivyopo karibu. Lakini hadha kwa mwanaume na kitu ambacho ni jinsia ya kiume, hadhihi kwa mwanamke kitu ambacho ni jinsia ya kike. Maadamu nishawekea hivi mpaka kama hivi. Ukiwa basi na swali usisite kutuuliza. Pia tunapatikana YouTube kwa jina la Islamic Lecture 24H. Nitatumia link ya YouTube uweze kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali, uweze kuongeza uwezo wako, ujuzi wako katika lugha hii na mambo mengine. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nikisema ma'as salama maana yake goodbye. Kwa hiyo ma'as salama.